Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Mapema siku ya leo tumeamka na taarifa ambayo pengine zikani ya kusikitisha ama pengine ikawa ni taarifa ambayo ni ya kujifunza pia. Mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania Goodluck Gozbert mapema siku ya leo ameposti video kupitia katika mtandao wake wa TikTok, video ambayo anaonyesha anachoma gari aina ya Mercedes Benz. Kwa namna zile ambavyo yeye ameielezea, amezungumza kwamba gari hiyo alipewa na mchungaji GEO Devi ambaye yeye tunafahamu ni mchungaji kutokea jijini Arusha, ambako alipewa gari hiyo mwaka 2021. Na moja ya vitu ambavyo Goodluck alivizungumza wakati huo anapewa gari, alisema gari hiyo ni ya gari ya ndoto yake, na alifurahi pia na kumpongeza pia na kumshukuru mchungaji huyo kwa kumpatia zawadi hiyo ya gari. Na imepita miaka karibuni mitatu, lakini sasa hivi anadai tokea apate gari zawadi hiyo mambo yake yamekuwa ni tofauti kabisa. Na amezungumza pia kupitia video, amesema kwamba madhabahu ambayo alipewa zawadi hiyo yamechangia yeye kushuka katika thamani yake ya kimuziki pia. Na akasema pia chakula ambacho alikula siku hiyo na mchungaji huyo kimesababisha matatizo mengi sana katika maisha yake. Tazama video hii hapa na uniambie pia una maoni gani kupitia hiki ambacho amekifanya mwimbaji wa muziki Goodluck Gozbert. Asante.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitaizungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.